Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Welcome back again kupitia SamMisago Updates, karibu sana. Mimi ni Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama. Hivi HAMISA MOBETHO hapo Nigeria eh? Aha, no, nowadays anafanya kazi kubwa sana. So shout out nyingi sana kwa uongozi wake kwa maana ya Maximilian. Anafanya kazi kubwa sana ya kumbrandi msanii wake na kumtafutia michongo mbalimbali. Anyways, wiki iliyopita HAMISA MOBETHO alichukua taswira yake na hiyo ni baada ya kupitia Insta story yake kuposti mkono wake wa kushoto ukiwa na pete, yani kwa maana kwenye kidole pale amevaa pete, huku ukiambatana na ujumbe uliokuwa ukisomeka be my wife, na watu kuanza kuulizana na kujiuliza imekaje hii? Vipi tena kunani ndoa inanukia, amevishwa pete ya uchumba ama kunani au imekaje? Kwa mpaka sasa hivi HAMISA MOBETHO yeye kama yeye mahusiano yake hajaweka public kabisa, yani hakuna ambaye anafahamu mtu gani ambaye ana date na HAMISA MOBETHO this time. Story ni kwamba HAMISA MOBETHO amejikuta akimporomoshea matusi mazito shabiki ambaye alicomment comment ya uchokozi kwenye post yake. Kupitia Instagram yake aliposti picha akiwa amevalia gauni la kijani na kuambatanisha na caption iliyosomeka baby girl, ambapo kuna shabiki alipita na kucomment pale comment ya uchokozi iliyokuwa ikisomeka hivi, na wewe unajiita baby girl wakati sura yako imejikunja kama ngozi ya ta washabiki bana. Ambapo kwenye comment pale HAMISA MOBETHO akareply comment ile kwa kuandika mbona we yako imejikunja kama kende za mzee na hatuongei bro. We hatari sana. Nimekusaidia kupitia SamMisago Updates. Tupishe comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu kwa maana Facebook, Twitter pamoja na Instagram @Sam.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.